Ommy Dimpoz, ndugu yangu, homeboy mwenzangu, mtoto wa Kigoma. Kwanza namkubali sana Ommy Dimpoz. Ommy, Ommy! Ana mangoma mengi lakini brother, mimi nimesikia taarifa, actually nimesikia taarifa ya Ommy Dimpoz, nikaenda kufekenyua fekenyua, nikaona naye ameandika kitu pale kutuaminisha kwamba pengine ni kweli, akawa anafikiria yeye mwenyewe uwezo wa kuimba sasa hivi ni tatizo. Sasa mimi nakushauri ndugu yangu Ommy Dimpoz, nakushauri ndugu yangu Ommy Dimpoz, pose kwa pose, mziki mgumu brother. Kama kuna namna ya kuomba msamaha, omba msamaha urudi ofisini. Kama kuna namna ya kuomba msamaha, omba msamaha urudi ofisini. Mziki mgumu.
Ofisini wapi sasa?
Ofisini kwa GSM.
Kwani ngoja kwanza, kwani jamaa alifukuzwa kule?
Rudi. Sisi taarifa iliyotoka tumesikia, hatujui kama ni kweli, lakini yeye mwenyewe Ommy Dimpoz hatujui, kwa sababu Ommy Dimpoz kuna namna ya kuwa kama comedian, ana masiala. Ana kama utani. Kwa kama ni kweli baba umefukuzwa, kama ni kweli Omari Nyembo, omba msamaha, piga magoti. Yani kama mimi na ingekuwa ni wewe, nilikuwa nafanya hivi, napiga magoti. Sijui nipiga magoti, mimi ningepiga magoti nikafanya hivi hivi. Mimi ningepiga magoti nikainua mikono juu nikasema, ndugu yangu GSM, naomba unisamehe. Kama kuna ambacho nimekosea naomba unisamehe. Binadamu hatujakamilika. Binadamu hatujakamilika, nimekosa, naomba unisamehe. Ningetetea tonge langu kwa ndugu yangu Omari Nyembo. Ommy Dimpoz. Oya, game ngumu brother. I say game ngumu brother. Watoto wamekania. Uje sasa hivi uanze kufanya mashindano na Chino. Wana man. Uje sasa hivi uanze kufanya mashindano na Dayo. Watoto wana hasira, wana huruma brother. Oya, brother, watoto wana hasira brother.
Kwa hiyo asilete mchezo, amuombe msamaha GSM.
Mimi narudia tena. Hii script si mtaiposti. Ndugu yangu Ommy Dimpoz, kama ni kweli umefukuzwa, omba msamaha. Wazungu wanasema no one is perfect. Hakuna aliyekamilika. Ukijiaminisha unakuja kufanya mziki sasa hivi watoto wana njaa brother, watoto wana njaa. Kuna watoto wana njaa brother. Kuna mtoto anaitwa Dayo huyu ana njaa brother. Kuna Chino, kuna Mario, kuna watoto wanaitwa Mabantu brother.
Watoto wamekuja na kasi mpya. Kwa unataka kusema kwamba kama Ommy Dimpoz kafukuzwa na GSM, akija kwenye mziki huku hatoboi tena.
Toboi. Brother, huko kwenye mziki utoboi, trust me. Yaani huko kwenye mziki brother, wewe ni wewe. Unajua katika watu ambao wana heshima zao Ommy Dimpoz, ni legend fulani mwenye heshima zake. Lazima uende na hao watoto. Watoto wana njaa brother wewe. Brother wewe, watoto wana njaa brother. Kuna watoto wana chakula pale wewe. Leo hii utafuta hit song kumuondoa Chino. Kuna mtu anaitwa Mbosso brother ana njaa, kila akienda studio anaota hiti. Kuna mtu anaitwa Divoice brother. Kuna mtu anaitwa Zuchu. Kuna watoto wana njaa huku mtaani brother. Cha msingi wewe omba msamaha, afu achia ngoma tukakurelax. Da, kimeondoka. Da, yani huna pressure. Lakini ukisema sasa unakuja ujibrand uanze, unajua brother utoboi.
Hivi unadhani kitu gani ambacho kimemfanya GSM amfukuze kazi Ommy Dimpoz?
Sasa hapo mimi sijui. Ndugu mtangazaji, hapo mimi sijui. Na wala sina uhakika kama Ommy Dimpoz kafukuzwa.
Juma Lokole amethibitisha siku ya juzi.
Juma Lokole nani?
Na yeye mwenyewe pia Dimpoz amethibitisha kwenye uwanja wa comment, amekuja kujibu ya kwamba narudi kwenye mziki sasa, nilifukuzwa.
Yani Dimpoz. Sasa Dimpoz sisi akizungumza Dimpoz tunaweza tukaamini kwa muktadha miwili. Unajua Dimpoz ni mtu wa comedy sometime. Anaweza kana anatuektia. Ila kama ni kweli ndio maana tumemwambia mziki mgumu brother. Mziki huku ni mgumu, watoto wana hasira. Yaani kuja kupambana na watoto ni tabu. Yaani hata wasanii ambao unaona wapambana na watoto wanatubu. Wanatubu, wanakubali, wanajishusha. Oya wewe bana, njoo niandikie hapa. Oya, kuna watoto wana njaa blaza wewe. Kuna huu mziki wamekania blaza Ommy. Achana hao ambao unawajua. Kuna watoto wana njaa wewe.
Watoto wapya.
Kuna mtoto hawajui wana balaa.
Halafu sasa kitu ambacho mashabiki na baadhi ya wadau mbalimbali wanajiuliza, kwa nini Ommy Dimpoz ameenda kuandika ujumbe mrefu kama ule akiwa China? Kwa nini hajaandika ule ujumbe ama taarifa kama ile ameitolea China? Kwa nini hajatolea hapa Tanzania nyumbani?
You never know, inawezekana simu imemkutia kule. Vyote vyote vinawezekana, lakini ila mimi binafsi katika 100% za Ommy Dimpoz kufukuzwa, mimi naweka 10%.
Kuna watu wanakuambia Watu wanakuambia labda katia hasara kwenye kampuni.
Mimi nasema hivi.
Kuna upotevu wa mali na fedha.
Mimi nasema hivi, kwa 100% naweka 10%. Sina imani kama Ommy Dimpoz katoka. Ila mimi msimamo wangu uko pale pale, sipepesi macho, siendi huku siendi huku brother. In case umekosea, omba msamaha. Omba msamaha.
Bila hivyo mambo atadhalilika.
Mziki mzito.
Kuna watu wanakuambia clinic kwa muda ambao toka anze kufanya kazi na GSM tayari kashatengeneza maisha yake, kashajipata.
Game ngumu.
Kwa hiyo hata aondoke kwa GSM hawezi kuja kupata shida kwenye maisha ya kawaida.
Sawa, sawa, sawa wanasema, lakini atatoka pale atamwaminisha rudi kwenye mziki. Yaani hizo pesa zake mimi sitaki aje kuziinvest kwenye mziki. Mziki mgumu. Mziki huwa hapa mzee, mziki mgumu.
Lakini yule mkongwe anajua njia nyingi za kupita.
Anajua njia.
Wakongo wangapi brother? Sasa hivi kuna kitu kile, kuna watu wanaitwa new generation. Brother, ngoja nikutajie. Kuna mtu anaitwa Mbosso brother, kila akilala anaota hiti.
Au
Leo hiyo Ommy Dimpoz aje kupambana na Mbosso. Watu wanaota hiti. Watu wana njaa brother. Watu wanatengeneza muziki brother. Kuna style za hii new generation. Leo hiyo Ommy Dimpoz aanze kutengeneza Ommy Dimpoz atengeneze ngoma, aanze kujitengenezea challenge, mara anacheza ule mkongwe. Kwa inabidi astigenti afanye 1 2 3 1, yani kama kuna hesabu anakuwa huku na huku na huku, unajua. Mimi si shauri ya Ommy Dimpoz kuachana na hizo mambo, arudi kwenye muziki. Aombe msamaha kabisa.
Bila hivyo atapotea.
Hawezi kupambana na watoto brother.
Aende kwa magoti, magoti mpaka kwa GSM, baba nisamehe.
Piga magoti. Piga magoti, no one is perfect.
Mji mgumu.
Mji mzito. Huu mji mzito. Game ngumu. Mjomba.
Asemaji.
Game ngumu, mziki mgumu kaka. Watu wameinua mikono.
okay, nani sasa? Kwani kuna watu wamesalenda?
Game ngumu, watu kila wakitoa ngoma zihiti.
Si mshikaji na wale mastaa wote wakubwa Tanzania ni marafiki na Ommy Dimpoz. Kija Diamond Platnumz, Alikiba, huenda kupitia hao Ommy Dimpoz ni ngumu kupotea sababu ana watu.
Hatuwataji. Kuna watu wameshajaribu kutoa mangoma, wamejaribu comeback lakini wamebuma. Sasa hatuwataji. Umeona bana? Na hata hawa kaka zetu ambao unaona wanafanya mangoma anaenda wana collaborate na watoto. Unaelewa vizuri? Mji mzito, game ngumu.
Kwamba Diamond hawezi kumshika mkono Dimpoz.
Kaka, narudia tena. Diamond atamshika mkono Dimpoz. Divoice hawezi kukubali.
Eh?
Yaani hicho sio kumshika mkono Dimpoz. Watoto wana njaa, kina Divoice yuko pale kila kila anaota hiti, kichwa chake bado chepesi, hakina mambo mengi, hakina makashikashi.
Kwamba Divoice atamind Diamond kumshika mkono.
Hicho sio kumind, yani swala okay, Diamond amemshika mkono Ommy Dimpoz, amemshika mkono amemwandikia ngoma, amemshika mkono amemshutia video, amemshika mkono amemfanyia nini?
Kwamba pita humu familia, pita humu familia.
Kolabo, yani anampa kolabo moja kali, lakini pia kwenye mambo ya promo anamsaidia mwanae kwenye promo kama ambavyo alifanya kwa Jux.
Apite huko. Unajua nyie
Kampa ngoma kali wamepiga naye, lakini pia promo amesimamia kwa asilimia zote na video.
baba, mimi nawaambieni ukweli. Mimi nawaambieni ukweli, naongea ukweli tu. Kama kuna mtu atakasirika akasirike. Game ngumu baba, watoto wameshikilia game hawaachii. Watoto wamekaza.
Kama una mashaka na mziki wa Ommy Dimpoz, au unataka useme kwa sasa hivi hawezi Ommy Dimpoz kuimba au vipi?
Mimi Ommy Dimpoz kwa sasa hivi kupambana na watoto wadogo itakuwa ni ngumu. Yeye ni brother ambaye amejilindia heshima yake muda mrefu. Tukia atoe ngoma, amemshirikisha Sumu nani, amemshirikisha. Yaani unajua kuna ile umemshirikisha msanii lakini hujapambana naye. Leo hiyo Ommy Dimpoz akae kule, afu aanze kupambana na watoto. Oh babu, kuna watoto wanakuja ni balaa babu wewe. Kuna mtoto anaitwa Aslam. Kuna watoto ni oh wewe, acha bana, niacheni bana ndugu zangu. Wewe. Kuna watoto wanakuja wewe. Watoto wana njaa, watoto kila kila wanawaza hit song. Acha wewe. Wewe ngoja Ramadhani iishe. Ndio utakuja kuona balaa.
Bosi katia kufuli ngende na wafanyakazi wake wote kaweka pembeni, hamna mtu kuingia ofisini tena.
Hapo mimi sijui sasa kama ni boss katia kufuli au kufuli limejinini, mimi sijui, ila mimi nadili na ndugu yangu. Unajua Ommy Dimpoz ni homeboy, ni nyumbani, sisi ni Waha, watoto wa Kigoma. Umeona bana, so all in all tunamshauri kwamba kuna namna ya kuomba msamaha, maisha mengine yaendelee ndugu yangu. Yeah, lakini mziki mgumu. Kaka, mziki game ngumu. Nielewe.
Kwa hiyo unaongea na Ommy Dimpoz au na sisi?
Naongea na wewe kaka, waambie game ngumu. Leo hii utengeneza ngoma, umtafutie Angel Nyigu wa dance, umtafutie TikToker. Si wewe, we.
Uwalipe wote hao.
Eti leo hiyo Ommy Dimpoz na uanze kutafuta location, uanze kucheza challenge. Game ngumu, watoto wana njaa.
Kwani ngoja, ukimwangalia Ommy Dimpoz unaweza kumcompare na msanii gani Bongo?
Yaani kumkopia kivipi?
Kwamba wewe unaweza kumlinganisha kwamba bwana Dimpoz level zake ni mtu fulani.
Ni msanii fulani.
Dimpoz ni legend ambaye Ameutumikia huu muziki kwa muda mrefu.
Mzee wa nainai
Kwa hiyo bado ana heshima yake na alipofikia big time. Lakini sasa kuna new generation, kuna vizazi vipya vimechipukia. Sasa ukiniambia siwezi kumlinganisha mtu yoyote na Ommy Dimpoz kwa hivi vizazi, kizazi cha kina Chino Mario, sijui kina Mavokali, kina Dayo, umeona hichi ni kizazi kina Kontawa, umeona bana, kuna kizazi cha kina Sarafina, umeona bana, kizazi cha kina Wivu mama Wivu, we Wivu we, acha wewe we We, kuna kizazi cha kina Ibra, umeona bana, hichi ni kizazi cha hatari babu, kizazi ambacho kinaota hit song, umeona bana.
huyo, chinga huyo.
Kwa ndio hivyo ndugu zangu, kwa kila sababu ndugu yangu, omba msamaha kama kweli umekosea, mziki usirudi huku, lakini wewe fanya tu kwamba kama for pressure.